Kwanza niwape pole tu watu wa kata ya Mlondwe na wa maeneo ya Matamba ambao wamepata taarifa kupitia mitandao na maeneo mbalimbali kwamba kuna moja kati ya chanzo cha maji kuna dalili ya kwamba maji yale yamepata sumu, hivyo wameandika kwenye mitandao kitu ambacho sisi hatuja confirm bado, lakini kimekuwa kikienea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye makundi ya watu wa kule.
Ndio.
Mimi kama mbunge, kama mwakilishi wao sijakaa kimya. Baada ya kuliona hilo, tumeshachukua hatua. Hatua ya kwanza ni kutuma wataalamu wetu wa wilaya wa idara ya RUWASA waende kule kwa ajili ya kuchukua yale maji na kwenda kuyapima maabara. Lakini hatua ya pili ambayo tunaendelea nayo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na utulivu ili kuhakikisha hili jambo linamalizika vizuri. Kwa hiyo tayari wataalamu wako pale, hata ninavyozungumza muda huu wataalamu leo watashinda pale kwa ajili ya kujua na kujifunza. Unajua kipindi hiki ni kipindi cha upandaji, inawezekana kuna hofu watu wametumia labda mbolea au maji, dawa za kupigia nani, dawa za kupigia wadudu kwenye viazi, inawezekana zimetumika pia kwenda kuchotea pale maji kwa kusababisha tatizo. Lakini niseme wataalamu wako kazini, lakini kubwa lingine pia ni kwamba katibu mkuu wa Wizara ya Maji Injinia Sanga naye yuko safarini, anaelekea Makete kwa ajili ya kesho, pia atafika hapo kwa ajili ya kujua ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wa kule, kama mbunge wao nimeshachukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba tunaliweka hili jambo sawa, ili wananchi waondokane na hii sitofahamu iliyopo kwa sasa. Nashukuru sana, lakini katibu mkuu anapokuja anakuja kwa shughuli pia nyingine za kutembelea miradi, mradi wa Soprano wa maji tunategemea pia anaweza kapita Ujuni na kapita na miradi mingine hata ya huku Tandala na Ikete anaweza kapita kupita kwa ajili ya kuangalia ufuatiliaji wa maji na jinsi inavyopatikana kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo wananchi wafahamu kwamba kama mbunge tunaahidi swala la maji kuliimarisha kwenye wilaya yetu, kwa hiyo tunaendelea kuhangaikia swala la maji. Lakini kumbuka na mradi wa Matamba Kinyika pia ni mradi ambao haujakamilika bado, kwa hiyo bado distribution, usambazaji wa mabomba, kuna maeneo mengi kama kitongoji cha Ikani kule Mlondwe bado hakijapata maji. Kwa hiyo tunaendelea kuishughulikia hilo, ni moja kati ya kitu ambacho Mheshimiwa Injinia Katibu Mkuu Anthony Sanga anakuja kwa ajili ya hilo.